Mwisho tulivyozungumza tulimzungumzia Jonathan Sowah, hatimaye kamati ya masaa 72 imemfungia mechi 5.
Mimi hapo hapo mimi nikwambie tena. Hii mada hii topic inajisimamia kwenye influencers kidogo tumetoka.
Yeah.
Tumetoka.
Mimi nikwambie katika upande huu wa shirikisho letu la mpira, yani kuna sehemu hata mimi hapa na elimu yangu ndogo, ila upeo wangu naona kabisa viongozi wanafeli sehemu moja.
Ndio. Sehemu moja.
Ukiangalia tukio la Alassane Kante
Ndio.
alilomfanyia Faisal, tulikuwa wote uwanjani, ni ile tempa ya mchezo.
Hey. Tulikuwa wote uwanjani. Yeah.
Ni kitendo ambacho kinatokea na refari mwenyewe alikuwepo na akamuonya yule mchezaji na kwa kadi ya njano, si ndio?
Kadi ya njano ndio.
Angalia tukio ambalo alilifanya Djigui Diarra kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ndio.
Amedaka mpira kipindi ametoka kushambuliwa.
Akamfuata, subiri, na kuonyesha na mfano. Akamfuata akamfanya hivi.
Kabisa.
Au nimekosea?
Lakini hatujaona mkeka wake ukitoka.
Nimekosea?
Sasa mimi niwaambie hivi, jiulize, tukio linalotokea uwanjani, refari akiona ni tukio la sio la kiungwana, anatoa nini? Red card.
Ndio.
Na unaambiwa red card ambayo sio straight red card, unakosa mchezo mmoja kama ulitanguliziwa kadi ya njano.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kama red card ya moja kwa moja unakosa michezo miwili.
Ndio.
Lakini inaonekana eti mchezaji anayefanya kosa ambalo kubwa uwanjani linalopelekea kupewa kadi nyekundu, adhabu yake inakuwa ndogo kuliko ni mchezaji labda anayefanya tukio ambalo sometime ni lile tu basi ya tempa, anakuja kufungiwa mechi 5.
Temper. Alafu kitu kingine unatakiwa ujue, sawa?
Hesabu gani anatumia?
Ndio.
Ile ni dabi, sawa? Dabi na mambo mengi. Si unaelewa eh? Sisi tunacheza na Azam. Nahisi nilishakwambia, sawa?
Ndio.
Tunacheza na mtu ambaye ni mshindani. Vile vitu ni vya kawaida katika mpira. Ndio maana hata leo ukiangalia wachezaji wa mbele, sawa, unakuta Ronaldo ana temper mpaka anatukana.
Ndio.
Sometimes wewe uelewi, lakini unajua sasa huyu mtu wa mind, si unaelewa? Kwa vile vitu ifike kipindi tujue ni temper. Unajua tusichukue maneno ya mtandaoni tukaja tukawaumiza wachezaji wetu. Si unaelewa eh?
Ndio.
Yaani mimi nikwambia vipi, umesikia?
Kwa sababu leo hii Sowah akapumzishwa mechi 5, sawa?
Mimi nikwambie, umesikia Mo? Yaani sio kwa Sowah tu.
Nikiwa kama mshabiki wa Simba.
Yaani hili swala la kimpira sio kwa Simba, sio kwa Yanga, kwa
Ndio.
Ndio.
mchezaji yoyote.
Kwa Sowah walishikilia
Wajue
Kwa hiyo
bango.
kwa Sowah ameshikilia bango.
Wameshikilia bango.
Wanajua hivi, Sowah kwanza walimuimba ni mchezaji ambaye ni mtovu wa nidhamu.
Ndio.
Lakini wameshangaa tangia alipofika Bongo, matukio yote mabaya hawakuyaona kutoka kwake. Kwa hiyo wakawa wanaforce kupitia tukio la juzi, yani ilipelekea kuonekana kama mchizi ni mtovu wa nidhamu apate adhabu.
Ndio.
Wamepushi, naona si waandishi, kila mtu yani kana kwamba kafanya tukio la kihistoria halijawahi kutokea.
Wamepush sana sana sana.
Haya, akafungiwa mechi 5. Lakini mimi niwaambie, yani unapomfungia mchezaji mechi 5, hata kisoka letu la Bongo, si unajua?
Ndio.
Kwanza ni kuzofishana tu. Ni vitu ambavyo vinatokea katika mpira.
Kabisa kabisa kabisa.
Unajua mpira sio karata. Alafu mpira sio michezo ya, yani sio michezo kama wanavyochukulia wao.
Yeah.
Mpira ni mchezo kama mpira wa miguu, ukizungumzia ni mpira wa wanaume ambao wanacheza wanaume, na mpira sometimes wewe huwezi jua wanapokuwa wachezaji wanaongea nini, wanafanya nini, kuna temper.
Mpira unateki hisia. Sawa, nisikize vizuri. Mpira unateki hisia.
Vipi bwana?
Umeona leo kama Bigi anavyoongea, hizo ni hisia. Hapa anaizungumzia nini?
Inaumiza hapo.
Anaizungumzia Simba na anaizungumzia mchezaji wake Sowah kupumzishwa mechi 5. Si unaelewa?
Haya, Kante umempa mechi 5, Sowah umempa mechi 5.
Imewaathiri kiasi gani kama Simba?
Pakubwa, pakubwa.
Inaathiri pakubwa, tusikatae, imetuathiri.
Pakubwa.
Kwa sababu kwanza anakosa mechi muhimu.
Si ndio mchezaji wetu mwenye magoli mengi kwenye klabu yetu.
Sawa. Kuelekea dabi ya Simba. Si unaelewa? Anakosa Sowah kwa vitu ambavyo mwenyewe ukiviangalia kitaalamu kabisa vya kuongea, vile vitu ni vya kuongea.
Sasa kala mimi niwaambie ukweli, hata wanaotoa hizo adhabu zao, hata wanaotoa adhabu, mimi mwenyewe kwanza shanigia mashaka.
Si unaelewa? Yeah. Kabisa.
Kama wao walikuwa wanataka kutenda haki, walirudia lile kosa la Diarra, weka kosa alilofanya Diarra kumfanyia mchezaji wa Mtibwa, weka na kosa alilofanya Alassane Kante kumfanyia Faisal, au alofanya Sowah kumfanyia Himid Mao, afu uniambie kwamba lile pale la Diarra sio kosa la kupewa adhabu.
Tena subiri. Subiri kwanza. La Diarra, tena Diarra alimfuata. Nisikie vizuri.
Wanakufikirisha.
Wananitia mawazo, yani hii kamati inanitia mawazo kubwa makubwa sana, mimi nakwambia ukweli.
Diarra alichokifanya. Umesikia? Kuna kitu kimoja ambacho nataka nitie neno, sawa?
Wapelekee hii hapo ni. Yaani wajue kabisa.
Umeona ile kosa alofanya Diarra, sawa?
Sisi tunaona.
Ile alikuwa shadaka Diarra. Ilikuwa hamna tempa yote pale.
Ndio.
Akaenda akampush yule mchezaji. Kile kitu hivi unazibaje njia wewe unakimbilia huku?
Itasema kamziba njia, umezibwa njia gani? Njia ipi?
Kweli? Unajua kitaalamu kabisa, kitaalamu, sawa?
Sisi tumeona tukio.
Sisi kupumzisha wachezaji wetu wawili ni imetuuma, sawa?
Mmeumia.
Imetuuma tena sana, tusiwe uongo, sawa?
Oa game 5 za ligi.
Game 5 maana wale ule watano watano
Miezi mitatu unajua hiyo. Hiyo si unaweza kuwa na miezi mitatu na ligi zetu za Bongo tunavyoona kama mtu kaenda injury vile.
ukijumlisha
Kwa mchezaji unakumpa adhabu kama hiyo. Mimi nawaambia ukweli.
wanampoteza.
Kama wangetaka kweli wao wanaotoa hiyo adhabu.
Ndio.
Afu si tuambie tu. Wao wanaotoa hiyo adhabu watoe adhabu yao kihalali.
Kabisa.
Si umeelewa vizuri?
Hatukatai adhabu.
Kama unampa adhabu Sowah kwa kosa alilofanya, si umempa? Lakini sio wenyewe pia tumeona kosa la Diarra wachambuzi wamelifunika, kosa la Sowah wanalipaisha.
Huo ni ushamba.
Mimi kitu kingine subiri.
Yaani hao waliotoa hiyo adhabu wameleta ushamba.
Najua baba una hasira. Najua una hasira. Sisi hatukatai adhabu. Hatukatai, ana haki ya kupewa adhabu.
Adhabu.
Lakini mbona adhabu yenyewe imeenda kama vile kuna mtu anachochea moto? Si unaelewa?
Ndio.
Hatukatai. Tumekubali mchezaji wetu sisi kupata ile adhabu. Lakini adhabu yenyewe ukiangalia yani kama vile imechochewa.
Afu hao wanaotoa hizo adhabu wasiendeshwe na Instagram.
Yeah.
Si mnaelewa vizuri?
Makelele ya mashabiki.
Yaani wao wasiendeshwe na Instagram. Mpira umeisha, wanasoma viandishi vimeposti kitu gani. Kwa hiyo kinachopostiwa na waandishi wao ndio wanakikalia mezani.
Sasa uone
Yaani kosa analokosa kuliona refari uwanjani akatoa kadi nyekundu, wao wanatoa mechi 5 na faini milioni.
wao basi twende taratibu, umesikia?
Milioni ya nini?
Kaa vipi basi watuwekee basi hata VAR basi kama ni hivyo sasa. Kwa sababu haiko haina haja. Sawa, waweke VAR basi.
Eti kidogo tu mechi 5. Kidogo tu mechi 5.
Na faini juu, na faini juu.
Ndio nini sasa? Alafu mimi kilichoniuma katika miezi hii mwezi huu waliotoa wao adhabu, Yanga akafanya kosa mchezaji wao Diarra. Mbona tujaona?
Na wewe ulisikia, subiri, twende kihalali.
Wanasema mbona Baka alipewa?
Subiri, subiri.
Baka tumeona sawa.
Wewe ulisikia wapi?
Sosa kafanya kosa.
Wewe ulisikia wapi?
Mbona Diarra hajapewa adhabu?
Nisikia vizuri. Diarra ulisikia wapi? Wewe Diarra.
Hajaandikwa kabisa.
Twende nikwambie kitu kimoja. Sisi mashabiki wa Simba tunajua boli. Si unaelewa?
Ndio.
Tunajua boli, sawa, wachezaji tunajua boli.
Afu ambia hao kamati wanaotoa adhabu hao.
Ikitokea shida, sawa. Mbona ile shida inatokea pale?
Waambie yani kama kile mwambie, subiri mwambie. Alichofanya akina walichowafanyia Yanga wale akina viongozi wa bodi ya ligi wakajiuzuru wale. Waambie wanaotoa hiyo kamati hiyo.
Tutaondoka nao.
Tutawapazia sauti. Tutawapazia sauti. Wakae wasihukumu kimiemko.
Ndio.
Nataka wajiuzuru.
Sio wajiuzuru, sitaletea kweli moto huko walipo, watakuja kukimbia wenyewe, wataomba msamaha. Mimi nikwambia ukweli. Sitakuja kuongea ukweli.
Sisi kama tunamletea mchezaji moto.
Mimi nakwambia tena. Yaani wao sio wamemfungia Sowah na Alassane Kante.
Ndio.
Wakae wamjadili na Djigui Diarra. Si mnaelewa vizuri?
Ndio.
Sisi tutaposti kila siku tukio la Diarra. Watu wanaona kama haina effect yote kwa sababu ligi imesimama.
Ndio.
Lakini kama kesho una mechi, kesho kutwa na mechi, mtoto kutwa na mechi, afu ndo unamsimamisha Sowah. Afu oya mechi 5.
Mechi tano nyingi. Mechi tano ni nyingi.
Inaniuma sana. Yaani bwana hata angefanya tukio angepewa kadi nyekundu, tunajua mechi 2.
Hivi sasa
Mtu tukamsukuma tu mtoto wa kiume hivi, eti kuja unampa mkeka au mechi 5 faini milioni ngapi?
Vitu vako. Afu tuende pale. Ile ni dabi jamani, sawa? Ile ni dabi. Sawa, umesikia?
Yaani wamekaa hiyo kamati naona wao kazi yao kutoa mikeka.
Ile Sowah, mimi nitakwambia kitu kimoja. Umesikia Bigi? Yule Sowah angefanya hiyo issue, sawa?
Hiyo kamati inayotoa mikeka, mimi nakwambia ukweli, mimi imeniuma, mimi nawaambia tena ukweli, mimi nina haki.
Bigi pole.
Yaani wao hiyo mikeka yao wanaoitoa wasitoe kimiemko. Kisa kuna viandishi vina posti posti vishalipiwa bando, wanamwandika Sowah kila siku.
Ndio nakwambiaje Bigi? Basi basi. Bigi ndo nakudi pale pale, sawa?
Yaani bwana mtu mpige kikombe uwanjani kionekane umepiga light, umepewa red card mara 10, utakosa mechi 2. Mtu umemsukuma eti mechi 5. Sababu atakufanya mpira wetu kama ligi ya kike.
Sasa hivi subiri sasa. Kama ndo vile.
Oh, sikiliza kwanza, umesikia?
Subiri kwa subiri nimalize.
Umesikia muwe waambie.
Subiri na mimi na punch na wewe inaniuma. Na wewe inaniuma Bigi, sawa?
Sawa.
Twende nikwambie kitu kimoja, sawa? Ile pale ya hivi mechi 5. Si unaelewa?
Ndio.
Siku ukija mtu ukamkata ila kaanguka hivi utapewa mechi ngapi? Mpira twendi hivyo.
Yale matukio yanatokea uwanjani.
Mpira twendi hivyo.
Ndio.
Na sio kama kusema eti sio matukio ya sawa, sio matukio ya kiungwana.
Ndio.
Ni matukio ambayo yanakuja kutokana na tempa ya mchezo.
Tempa ya mchezo.
Ndio.
Afu ile ni dabi kaka.
Unapompa mchezaji mechi 5, mechi 5. Kwa mtoto akiguswa sasa hivi kidogo mechi 5.
Mechi 5. Kisa ni Simba au subiri. Kisa ni Simba au? Eh?
Tutoke hapo sasa. Gamondi na Nasreddine Nabi wanahusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa.
Sisi bwana wa viongozi wetu sisi tunawaamini. Kocha atakayemwona wao anafaa kuja kukomboa klabu yetu. Tunawaombea dua inshallah wamlete.
Alafu iko hivi, chukua neno moja, sawa? Sisi sasa hivi milango iko wazi. Sawa? Hata Sultani anaweza kwenda zake cheti kama anacho cha kocha mwambie aje. Sawa? Wao waje. Sawa? Uongozi utachagua. Si unaelewa? Uongozi ndio utachagua yupi ambaye sasa hivi atafaa kushikilia kijiti na yupi ambaye hafai kushikilia kijiti.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda. Hawa ni mainfluencer wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tupo na Mu hapa, lakini tupo na Bigi wa Simba. Tarehe 21 kinawaka. Bigi anacheza namba ngapi? Mimi sitaki kujua. Lakini Mu weka kapombe
Mimi naenda kama Sowah. Naenda kama Sowah. Kwanza tuseme kwanza assalamu alaikum jamia.
Wa alaikum salam. Mko vizuri?
Najua kwa nini nimekuanza na salamu. Tukitoka kwenye mechi. Yes, wewe unaona hata mavazi nilopiga leo. Naenda kuchinja mwenyewe ngamia. Fa mchezo nini wewe?
Dua ipo.
Dua ipo. Kwanza tunaenda kuondoka na yule bwana yule, sawa? Siku ya tarehe 21 nikiwa mwenyewe pale namba 10, mtu mbadi kabisa.
Ndio.
Utaniona, fanya juu chini uwepo siku hiyo unione balaa langu.
Ndio. Mmejiandaaje Mu kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 21?
Ya, tumejiandaa vizuri sana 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 kama timu ya Simba au mainfluencer wa Simba.
Ndio.
Tumejiandaa vizuri na hii timu hii mechi tunaitaka. Kwa sababu gani? Jua kitu kimoja.
Wakitufunga wale watu, astaghfirullah lazim. Watatuimba wale watu kwa sababu wataanza wametufunga mara 7, wataanza hawajamaliza wamewafunga mainfluencer wao, wamefunga na timu.
Ndio.
Hapana, kwa kweli hii mechi sisi tunaitaka na nakuahidi tutaondoka nao.
Ndio. Bigi, tarehe 21 unazima namba ngapi? Maana watu wanasema upande wa Bigi kule kule ndo tutakopitia.
Mimi nataka nijue kama Fumau au Godi wanacheza winga, kama atakaa winga ya kulia mimi nakaa back tatu au napiga mimi sababu napiga miguu yote. Mimi napiga lazima full back ya kushoto au full back ya kulia.
Ante
Lakini nataka nimuone yoyote kati ya Fumau na Godi, labda anashuka au Baraka sijui nani. Ndio nione mimi jinsi ninavyopiga tackling zangu nje ya box.
Mzee wa
Hatari.
Na uzuri.
tackling.
Oh, anakuja kupiga tackling, ambia refa awe makini, tackling za Bigi asije kusema rafu.
Subiri.
Asiangalie huu mwili.
Mayo unaingia kama ulivyo.
Mimi naingia uvunguni kabisa. Yaani naingia uvunguni nachukua mali naondoka, simgusi mtu.
Mimi wenyewe wanamtegemea bwana Godi. Godi Yanga eti ndio forward wao.
Godi Yanga.
Hivi kweli hiyo mechi hiyo?
Oya kwanza, oya sisi kwanza mimi kama mimi napiga tizi, usinosema kwanza Bigi mwili mkubwa lakini tumbo dogo.
Subiri, piga home hapo kwanza aone kwanza balaa lake kwanza.
Hao nionyeshe onyeshe.
Hapa. Wale hapa.
Oya.
Asante basi. Basi baba.
Ilete.
Hapa mali ipo.
Twende. Subiri. Nienda kama hapo. Hapo.
Ile
Asante. Inatosha.
wanaokota kwenye nyavu. Hatari tarehe 21.
Tarehe 21 hiyo.
Ndio.
Unawaonya mapema Young Africans.
Tuambie tu wasichukulie poa eti kwamba kila kona wanatuweza.
Ndio.
Eti kwamba sijui Simba inafungwa basi wanataka kuwakizana na mashabiki, siku watakuja kutuomba hadi ngumi hapa. Wanaanza hivyo utasikia bwana kama nini?
Kwani hujui? Subiri. Subiri kwanza, subiri.
Watataka influencer wa Simba na Yanga tuvae gloves upande ulingoni.
Bigi, nakupaza nani kwani hujui? Kwamba yule nani yule wakwao anaombana nani?
Anamtaka nani semaji letu la kafu.
Anamtaka semaji. Mimi nataka kitu tunataka tumwambie. Sawa. Tunamalizana nao tarehe 21. Tunakutana tarehe 26, wao wenyewe ndo wanaanza kufungua pale semaji mwenyewe.
Yeah. Alafu ambia tarehe 26 kwenye boxing.
Ndio.
Yaani sisi wasitone labda wanatuweza sana.
Ndio.
Kwamba tunaonyesha uwezo tarehe 21. Na kama wakitaka tuje kuvaa zile gloves na huko ndo wameingia kwenye 18 zetu.
Tule hapo. Yep, right, yep, right. Yep. Basi, utaua.
Hatari na nusu.
Ya, utaua baba.
Hatari. Oya, sisi tuko vizuri.
Mnawataka.
Sisi tuko vizuri kila sekta.
Tuko vizuri.
Sio kuongea, sio kucheza, sio kupigana. Yaani hapo tumekuonyesha hizo ni intro. Sawa. Hizo ni
Ni intro.
Kwa hiyo kama waliweza kuifunga Simba yetu uwanjani, sio wenyewe tuna ghadhabu.
utaona tarehe 21 hapo. Yeah.
Kwa hiyo kama wamekuja kwenye 18 zetu huku sasa tuachie sisi. Hawatarudia tena kuomba hii michezo. Tunawaambia tarehe 21 sisi tunaisubiri kwa hamu. Tukiongea sana tutawatisha wale.
Na uzuri wake, chukua kitu kimoja, hatuna jambo dogo.
Ndio.
Sawa, nadhani umeona hizi maandalizi yetu tunawafanya.
Ndio.
Hivi imagine mpaka msemaji kaacha ratiba zake kaja kuliangalia hili jambo. Hili jambo halina udogo. Yaani wakae huko wanapokaa wajue kabisa tarehe 21 hakuna jambo dogo.
Ndio.
Sawa.
Hamna jambo dogo.
Sisi tunaingia uwanjani kama tunaenda kwenye vita.
Ndio.
Kwa sababu kwanza hatutaki unyonge. Yaani jua kabisa ile hutaki unyonge lichukua kwa ukubwa. Hatutaki unyonge. Tunataka turudishe heshima yetu. Tunawanyoa wale, watake tutawanyoa, wasitake tutawanyoa. Yaani sisi tutaondoka nao. Yaani naongea kwa ghadhabu kwa sababu wale watoto sisi tunasiana nao. Sasa ule Fumao mchezaji.
Anacheza namba ngapi yule?
Fumao mchezaji.
Anacheza namba ngapi?
Godi Yanga mchezaji. Yule labda akauze mikate.
Wewe subiri. Wale umesikia?
Fumao akaambia kaswida. Mimi nakwambia.
Umesikia?
Wanasema mashabiki wa Simba mna maneno mengi lakini katika vitendo hakuna.
Vitendo vipi? Washaye kufanya vitendo gani na sisi?
Wewe unataka kitu gani?
Washaye kucheza na sisi? Si ndio mechi ya kwanza hii? Sasa ndio wasubirie sasa. Au unasemaje baba?
Mimi ninavyokuona ndugu yangu. Kuna watu wataenda Muhimbili.
Kwanza tukiongea mimi tawasije tu akanifungia mechi 5.
Maana bara letu katali. Tunakwambia kweli.
Wasije?
Wasije akanifungia mechi 5 na faini ya milioni.
Maana sisi sasa nikwambia kitu kimoja.
Bigi kampiga mtu takolini. Unakula unashiba?
Sisi hatufanyi hivi. Sisi tunafanya mpaka hivi yani.
Si konga.
Sio unaelewa?
Unakula unashiba.
Huo mpira sasa huo.